Ni lazima kwanza taifa hili litambue na liheshimu haki za watu, uhuru wa watu, litambue na liheshimu maendeleo ya watu. Baada ya hapo ndipo tuzungumze sera nyingine. Nimesema kote nilikopita na narudia Mbeya, mikutano ya siasa ni uhuru wenu. Kama ni taifa huru, wewe ni rais wa nchi, unaweza vipi kuwa na ujasiri wa kuwazuia watu milioni 63 uhuru wao wa kukutana? Mikutano ya siasa ni furaha. Watu wameimba njia nzima, wamecheka, wamecheza, wamekumbatiana. Uongo jamani? Tumenyimwa furaha kwa miaka 7, tumekuwa na masononeko na mateso kwa miaka 7. Mikutano ya siasa ni haki. Mikutano ya siasa ni demokrasia. Kwenye demokrasia ndiko tunakopata viongozi wetu. Kwenye demokrasia tunawapata wenye viti wa mitaa watokanao na uchaguzi ulio huru na haki. Kwenye mikutano ya siasa tunawapata madiwani, tunawapata wabunge, tunampata rais. Unawazuia vipi Watanzania kwa miaka 7? Wao wenzetu, watani zetu hawa mboga mboga mrangi ya kijani hawana uwezo wa mikutano ya hadhara, mpaka wabebe watu kwa mafuso. Uongo? Wivu wa nini? Mnaona mikutano ya Chadema mnakasirika. Watu wana furaha. Furaha ambayo tumeiacha kwa wananchi kwa maelfu ni kubwa, na Mbeya leo tutaondoka kwa furaha. Huko tulikotoka, huji kwenye mkutano wa hadhara bila kuona lori la washawasha limesimama kule. Tumezungumza na rais kwenye vikao vya maridhiano, tukasema namna hii ya kupora uhuru wa wananchi lazima ikome, na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama wakiwemo askari wasimamie mikutano hii kwa amani. Na washukuru askari wetu wametupokea vizuri. Biashara ya mabomu ya machozi tumesahau. Huyo ulikuwa ni msimu wa bonde la uvuli wa mauti. Angalieni maelfu ya wananchi hawa wako hapa kwa amani, wala hawana shida na mtu. Na sisi tukimaliza tutaondoka kwa amani, si ndio jamani? Tunataka askari wetu mfanye kazi za msingi za kulinda haki, amani na mali za Watanzania wetu. Msitumwe mkafanya ukatili mkaligeuza taifa hili Kosovo. Kwa hiyo ninachosema ndugu zangu, sisi kama chama cha siasa tunaheshimika Tanzania na mamilioni ya Watanzania kwa sababu tunasimamia haki. CCM wananiuliza mara kwa mara, Mbowe, hawa watu mnawapaga nini? Nawaambia hatuwapi chochote, tunawapa maneno ya kweli na ya matumaini. Chadema tunasema huu mfumo wa kijamaa wa kuweka mayai yote kwenye kapu moja analosimamia rais lazima tubadilishe, tugatue madaraka, tuanzishe mfumo wa utawala wa serikali za majimbo, serikali za majimbo ambapo wananchi wana uhuru wa kufanya mambo yao. Sisi Chadema tumesema tutaachana na utitiri wa mikoa na utitiri wa mawilaya, tutaanzisha majimbo au Kiingereza tunaita province 8 upande wa bara. Zanzibar nao wanaweza kaamua kwao. Kuna kitu Chadema tunaita kanda za chama. Tunasema kanda inayoitwa Nyasa au Nyanda za Juu Kusini, mikoa ya Rukwa, Songwe, Mbeya, Njombe na Iringa.
Zinakuwa ni kanda moja. Kiongozi mkuu wa kanda hii atakuwa gavana ambaye anachaguliwa na wananchi na sio anateuliwa na rais, anachaguliwa na ninyi wote, anakuwa kiongozi wa serikali wa kanda ya Nyasa. Kwa hiyo watu wa nyanda za juu kusini Nyasa, mtakuwa na waziri wenu wa kilimo, anajua wakati wa kulima, anajua wakati wa kupanda, anajua wakati wa kuvuna. Uongo jamani? Huyo anakuwa sio wa kuteuliwa na rais, huyo mnampigia kura, anaongoza serikali kwenye kanda yenu ya Nyasa. Pesa haombi Dodoma, pesa mnakuwa na vyanzo vyenu vya mapato. Kanda yenu ni kanda inayolisha 80% ya chakula cha nchi. Serikali za majimbo zitakuwa na uwezo wa kukusanya kodi zake na kutumia kwenye maeneo yake. Mambo yatakayobaki kwa serikali kuu ni yale mambo ya lazima kama majeshi ya ulinzi na usalama, kama mambo ya nchi za nje, kama mambo ya sarafu na sera za fedha. Hizi ndio zinabaki serikali kuu. Hizi serikali za majimbo zitakuwa na mabunge yake madogo madogo. Mtatunga sheria zenu za kujiendesha wenyewe. Hawa viongozi wa kuteuliwa na rais lazima tuwakatae, na ndiyo mambo ya msingi tunayopishana na serikali kwenye kuitaka katiba mpya. Katiba mpya itakayoruhusu kushusha madaraka ya kujitawala wananchi wenyewe. Hii ni sera yetu kubwa tunayoipigania katika kutafuta ustawi wa wananchi. Tunataka katika sera yetu ya majimbo viongozi wote wa kiserikali wachaguliwe na wananchi. Tunataka kila atakayekuja kuongoza atokane na ridhaa ya wananchi. Tumchague mtu mwenye kumwogopa Mungu, sio wa kuletewa kuja kuwa mtawala. Ndugu zangu wa Mbeya, haya mambo tutaendelea kujuzana na kuelimishana. Tunahitaji mabadiliko makubwa ili kubadilisha narrative ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa miaka 60 tumekuwa na mfumo huo wa utawala, tumekwama kwenye tope. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeishiwa mbinu, haina ujanja wa kuondoa umaskini kwenye nchi hii. Kuendelea na mfumo huo wa utawala ni kupoteza muda, na ndiyo sababu Chadema tunasema tunaomba tuimarishe chama chetu, tukatafute namna ya kuleta matumaini mapya na furaha kwenye sura na mioyo ya Watanzania.